Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ilibidi nikawa consult mawakili sehemu. Kama alivyosema ndugu Makene, leo tutazungumzia tukio moja ambalo ni tukio la ndugu Mdude Nyagali ambaye alivamiwa bwawa kule Mbozi, akatekwa, akachukuliwa na watu wenye silaha waliokuwa na magari mawili ambayo hayakuwa na namba za usajili. Kama tulivyoeleza juzi, hatua ambazo tulikuwa tunaendelea kuchukua, niwaeleze tu. Jana mtafuta diwani wa kata ya Inyala ambaye anatokana na chama chetu, wakampa taarifa wa kwanza, kwa sababu wale vijana ni wa kata hiyo. Kwa hiyo kuona kwamba ni mtu wa Chadema na ni Mdude, wakamtafuta diwani. Diwani akaenda eneo la tukio, wakamchukua, wakamfungua vile vitambaa, akiwa hawezi kuongea na fahamu ndo zimeanza kumrejea. Alichosema cha kwanza, aliomba chakula. Ndio kauli yake ya kwanza kutoka mdomoni, kwamba naombeni chakula au chai au maji. Hakuomba kitu kingine kwa hatua ya wakati ule. Kwa hiyo diwani kuona hivyo wakafanya haraka, wakamtengenezea uji, wakampa uji, ndipo walau wakaweza kusema kwamba ana njaa, kwa sababu anakumbuka kurupushani za siku anatekwa, alikuwa bado hajapata kumbukumbu nini kilitokea mpaka hiyo jana wakati ametelekezwa, wala hakumbuki ametelekezwa saa ngapi na lini, kumbukumbu bado hazijamrejea. Ila kwa haraka tulichoweza kuona ni majeraha makubwa mawili ambayo yanaonekana kwa macho kwa sababu yako nje. Jeraha la kwanza liko kichwani, ameumizwa sana kichwani na kichwa kimevimba. Jeraha la pili liko mguuni. Kwa hiyo ndio majeraha mawili ambayo kwa haraka watu wetu waliweza kuyaona, na mikono yake inaonyesha wakati wa purukushani anaonekana ana majeraha kwenye mikono yote miwili kama mtu ambaye alifungwa mikono. Baada ya hapo, kilichofuatia tulitoa taarifa, viongozi wetu walikwenda wakamchukua ili kumwaisha hospitali, na kabla ya hospitali tukafuata taratibu, tukampitisha makao makuu ya polisi Mbeya kwa ajili ya kuchukua PF3. Kwa kweli katika hatua hiyo tuseme tu polisi walikuwa waungwana, walitoa PF3 mapema kwa sababu ya kumuona hali yake, na akafikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya jana usiku huo huo. Kwa hiyo tangu jana usiku huo madaktari wanaendelea na vipimo na uchunguzi wa afya yake katika chumba cha upasuaji. Kwa hiyo tunapozungumza hapa yuko theater, kwa sababu baada ya vipimo vya CT scan madaktari bado hawajatuambia walichoona, lakini baada tu ya kupata vipimo vya CT scan kwenye kichwa, madaktari wamempeleka moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji. Labda kuna vitu wameona ambavyo wataweza kuvitolea kauli wao kitaalamu zaidi hapo hatua za baadaye. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema ni kwamba tangu juzi baada ya kikao chetu na ninyi waandishi wa habari, niliwaambia wakati ule kwamba polisi walikuwa hawajafungua jalada. Walifungua jalada siku ile ile Na wameanza kuhoji watu kadhaa walioshuhudia tukio, akiwemo kijana ambaye aliripotiwa kwamba yeye anafanya kazi na ndugu Mdude ofisini kwake, na alikuwa kijana wa kwanza ambao watekaji walimkamata, lakini walipomwachia kijana huyu akachoropoka. Yeye tuna taarifa kwamba amehojiwa jana na kueleza nini alichokiona wakati ndugu Mdude Nyagali anatekwa. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuliweka kwenu ni kwamba tangu leo alfajiri saa 12 asubuhi wamekwenda na wakataka kumhoji, pamoja na kwamba akili yake bado fahamu hazijarudi vizuri, na ililazimika wamhoji kwa sababu walisema kwamba wanataka taarifa ili waweze kukamata hao watekaji. Kikosi cha kwanza cha polisi kilichofika cha kwanza kabisa saa 12 asubuhi hospitali alikuwa ni RPC wa Mbeya pamoja na RCO wa mkoa wa Mbeya. Baada ya dakika chache alifika OCD wa Mbeya mjini pamoja na OCCID wa Mbeya mjini wakiwa na timu yao. Na wao walichofanya walikuwa wanafanya interrogation. Interrogation ni mahojiano. Lakini baada ya muda kama saa 3 asubuhi RCO wa mkoa wa Songwe akiwa anaongozana na timu ya wapelelezi ambao hawakujitambulisha kwamba wapelelezi kutoka makao makuu, wakamhoji ndugu Mdude na kuchukua maelezo yake, pamoja na kwamba anaongea kwa tabu, lakini wakachukua maelezo ya kile ambacho angalau wanakumbuka, japo mahojiano yaliingiliwa mara mbili mara tatu na madaktari, kwa sababu madaktari walikuwa wanachukua vipimo. Wao wakija wakichukua kipimo hiki inabidi wapelelezi hao watoke ili kupisha madaktari, maana madaktari nao wanafanya kazi yao ya kupigania uhai wake, kwa sababu ya madaktari kuja kuchukua vipimo na kumwacha. Kwa hiyo wameshamhoji. Jeshi la polisi hatimaye amini afisa wao lazima watatoa taarifa angalau za awali. Ningeomba kuliweka kwenu za kwamba inapotokea kwa haraka angalau wakati Beni saa 8, lakini baada ya pale alipotea ndugu Mohamed habari, kelele ikawa kubwa, aliokotwa kwenye viwanja vya hapo Gymkhana hapo maeneo hayo akiwa ametupwa alfajiri, sijui ni usiku sijui ni alfajiri. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote na ambao sio Watanzania. Tunajua swala la Mdude Nyagali, kwa wale mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lilikuwa namba 1 trending kwa Tanzania tangu Jumapili pelekea, ili iwe rahisi fedha zikihitajika, inayoitwa Chadema Nyanda za Juu Kusini, ndio jina la akaunti ya benki ya NMB, akaunti namba 61 01 000 3432. Naomba nirudie, Account iko benki ya NMB, jina la account ni Chadema Nyanda za Juu Kusini 32. Kwa wale watakaotaka kutumia namba za simu, tunaomba kutoa namba ya mhasibu au mweka hazina wa chama wa Nyanda za Juu Kusini kanda ya Nyasa, anaitwa Lazaro Ngonyani. Namba yake 6 862 525 ndio namba kwa hatua ya sasa itakayokuwa inapokea michango, na tunaomba wale wote wanaoratibu michango, basi michango yao kwa hatua ya sasa ikifika hapo itakuwa imefika moja kwa moja. Na niwaombe tu kuwatangazia pia kwamba kiongozi wetu wa kanda ndugu Emmanuel Masonga ambaye ni katibu wa kanda ya Nyasa ndio ambaye tumempa jukumu la kuwa mwangalizi na pamoja na yeye chama ndio kimempa jukumu yeye binafsi kuwa pale kushuhudia kila jambo linaloendelea muda wote, awe hospitali, ili iwe rahisi kujua ni nini ambacho kinaendelea pale, toa taarifa, wasije wakatulaumu kwamba tumeingilia upelelezi, tumeingilia uchunguzi. Tunawaachia waseme wameshamhoji MDUDE wakiongozwa na majopo ya viongozi wa kabla ya
Naomba kwa ruhusa yako tu nisaidie kitu vichache. Kwamba MDUDE amekamatwa, ameokotwa sehemu inaitwa kijiji cha Makwenje, kitongoji cha Mwasho, kata ya Inyala, Mbeya vijijini. Kwa hatua hii basi naomba kuchukua maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya ufafanuzi wa kina au wa ziada. Naona mikono.
Labda museme tu kesi itaendelea kuwepo mahakamani au itakuwa struck out.
No, maswali. Unaweza swali?
Yaani utoe ufafanuzi hiyo kesi, maana mlitaka apatikane akiwa mzima ama amefariki.
Kwamba
Sasa mseme hiyo kesi itaendelea kuwepo, na kama itaendelea kuwepo kwa msingi ipi, ama itakuwa ime struck out automatically.
kutoka mwanahalisi.
Waandishi, niwashukuru kwa maswali yenu mazuri. Nitaomba nianzie mwishoni kuja kule mbele na swali lililoenda mahususi kwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, tumekubaliana atakuja kulijibu. Swali kwamba imekuwaje tukaruhusu polisi kufanya interrogation wakati bado mgonjwa yuko kwenye hali mbaya. Halikuwa jambo rahisi kihivyo. Alipofika RPC na RCO asubuhi, halikuwa tu jambo rahisi kwamba wamhoji. Lakini sisi viongozi wetu kule walipotupa taarifa, tukawaambia maadamu MDUDE anaweza kuongea japo kwa shida, aeleze hayo machache ambayo anayafahamu, anayakumbuka, kwa sababu hatujui bado MDUDE ana madhara gani. Si ajabu walioenda huko theater wakitoka akawa na matatizo makubwa baada ya upasuaji huo, kwa sababu ameumia kichwa, si ajabu akazuiliwa kusema. Kwa hiyo tukataka wangalau atoe yale maelezo ambayo kile chochote polisi wanachomuuliza kama anaweza kukisema au anakikumbuka basi aseme, ili polisi wasije wakasema amekataa kuhojiwa, kwa hiyo wanashindwa kuendelea na uchunguzi. Lakini la pili, mnaonaje kwamba kwa nini tusimpeleke nje ya nchi kwa ajili ya matibabu? Ni mapema sana kusema. Nimewaeleza ndugu waandishi wa habari kwamba tunapozungumza hapa ameingizwa theater baada ya vipimo. Huyu ni mtu ambaye hatujui tangu Jumamosi Amepitia hali gani? Amelishwa nini? Amekunywa nini? Hatuwezi tukakimbiza tu haraka kwamba tumpeleke nje ya nchi wakati bado madaktari wa Mbeya hawajatoa hata taarifa ya awali kwamba huyu mgonjwa ameumia kwa kiwango gani. Nakumbuka hata ndugu Tundu Lissu haikuwa tu baada ya pale akakimbizwa Nairobi. Kuna hatua ya kwanza madaktari wanaita resuscitation, ya kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida kwanza. Ni hatua muhimu katika matibabu. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa niseme tu hata katibu mkuu ameagiza kwamba tufuatilie kwa karibu, katibu mkuu wa chama, taarifa ya madaktari, ndipo tufanye uamuzi wa hatua za matibabu ya ziada. Kwa hiyo hilo liko kwenye process. Ndugu John wa Daa Mpya, ultimatum kwa polisi, wakati tunajua kwamba uchunguzi ni swala linalochukua muda. Sikusema polisi watoe taarifa za uchunguzi, kama ulinisikia. Watoe taarifa ya awali ili kuondoa hili wingu ambalo limetanda tangu Jumamosi. Mohamed Dewji alipotekwa, polisi mambo sasa aliongea Dar es Salaam kabla hata hajapatikana, wakatoa CCTV, picha za CCTV kamera ambazo zilikuwa za rangi, teknolojia ya juu sana duniani ambayo Tanzania pekee ndio ambayo tumeifikia, kabla Mohamed Dewji hajapatikana. Tukio la MDUDE tangu Jumamosi, kauli ilitoka moja tu, RPC wa Songwe akisema hawahusiki kumteka. Hakuna kauli nyingine mpaka sasa. Nimesema wakati nazungumza, wameshahoji watu wanne mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo kule Songwe walioshuhudia tukio. Kwa tayari polisi wameshakusanya taarifa ambazo angalau wanaweza wakashare ili kuondoa hili wingu ambalo limetanda. Sikutoa ultimatum, nimesema wasiposema wao tutasema sisi MDUDE ameeleza nini mpaka sasa. Hiyo sio kwamba nawapa ultimatum. Tutasema MDUDE aliwaambia polisi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tutaishia hapo. Ni taarifa muhimu kwa taifa kujua huyu MDUDE amesema nini cha kwanza alipoongea na polisi kwa mara ya kwanza, aliwaeleza nini. Ni jambo la muhimu sana. Kwa nafikiri ndugu John nimelijibu. Swali lako la pili nilieleza pale mwanzo mtiririko mzima kwamba MDUDE amepatikana mikononi mwa watu wa Chadema. Nilisema majira kati ya saa 3:20 mpaka saa 3:30 kijana aliyekuwa kwenye bodaboda kijiji cha Mwakwenje,
Nimeshataja jina sasa.
na Makena ameshataja mpaka kitongoji, walimkuta mtu kwenye uchochoro akiwa ana crawl, anajivuta chini, anaomba msaada, akiwa amefungwa midomo na kitambaa usoni. Vijana hao wa bodaboda walichofanya cha kwanza kabisa, walimtafuta mwenyekiti wa kile kijiji, wakampa taarifa mwenyekiti wa kijiji. Na mwenyekiti wa kijiji kwa vijijini, ndugu zangu, ni mtu mkubwa, na mjue ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji, ndio mwenye mgambo wa kijiji, ni mwenyekiti wa kijiji. Na mnajua vijiji vyetu, sio kila kijiji kuna polisi, lakini angalau kila kijiji kuna mgambo, na mgambo yuko chini ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo hatua ya kwanza walimpelekea taarifa mwenyekiti wa kile kijiji, ambaye kwa bahati ni mwanachama wa Chadema, ambaye ni mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akampigia diwani. Diwani wa kata ya Inyala ni mwanachama wa Chadema. Diwani ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo diwani ndio wakaenda wakamchukua sasa akiwa na mwenyekiti wake wa kijiji, wakampa angalau huduma ya kwanza. Na huduma ya kwanza nilisema pale mwanzoni ilikuwa ni kumpa uji, kwa Kwa sababu baada ya kumfungua mdomo, kauli ya kwanza ya Mdude alisema naomba chakula au maji au maziwa. Yaani ndio kauli yake ya kwanza. Hakuomba msaada sijui wa dawa sijui wa nini. Na mimi niliongea na Mdude jana saa 6 usiku akiwa hospitalini. Kwa sababu na mimi nilikuwa nataka kujiridhisha ni Mdude kweli, walau nisikie sauti yake. Alichoniambia, ananiambia tangu atekwe Jumamosi alikuwa hajala wala kunywa chochote mpaka ile jana. Yaani hata maji alikuwa hajanywa, kula chochote. Na ndio maana mkiangalia baada ya madaktari pia kumwekea maji ya glucose na nini, leo sauti inatoka kuliko jana usiku. Hatujui waliomtupa walimtupa lini. Inawezekana kwa sababu yeye anasema alitekwa, kurupushani zilikuwa kubwa, kwa sababu alishaona kifo mbele yake. Watu walijitambulisha kwake kwamba ni askari, akawataka wampe kitambulisho ajiridhishe, wakakataa. Wakaanza kumpiga, alipambana sana. Kwa sababu anasema kwamba nilishaona kwamba sasa hapa ni kifo. Kwa hiyo ni ama nijitetee au nikubali kufa. Anakumbuka hayo mapambano ndio yalikuwa mapambano yake ya mwisho. Yaliyoendelea baada ya pale ni mazungumzo baada ya habari. Mpaka jana, mpaka leo asubuhi hakumbuki kilichoendelea. Kwa hiyo tuendelee kumuombea, fahamu za mtu kama huyo huwa zinarudi taratibu. Anaweza akirecover akaanza kujua kimoja baada ya kingine baada ya matibabu. Swali lingine lilikuwa, je, kuna uwezekano alishikiliwa kwa sababu ya itikadi zake? Na swali la pili lilikuwa kwa Mheshimiwa Mbilinyi kwamba Mdude ni nani? Sisi kama chama tulisema juzi na tunaomba kabisa akaletwa Dar es Salaam, aenda kuteswa eneo ambalo halijui mpaka leo Dar es Salaam. Mwaka 2016 akapelekwa hospitali ya Mwananyamala. Polisi walipo tarehe 14 wakamfungulia kesi ya kwamba ameandika uongo. Mdude akashinda hiyo kesi mwezi Aprili mwaka 2017. Mwezi Novemba mwaka 2017 Mdude tena akakamatwa Vwawa, akateswa tena, akaletwa Dar es Salaam, akawekwa kituo cha polisi cha Central Police Dar es Salaam kwa siku 21. Baadaye wakamrudisha Vwawa, wakaenda wakamfungulia kesi ya uchochezi. Mdude akashinda hiyo kesi mwaka jana Novemba. Kwa hiyo kwamba tunasema alitekwa kwa sababu ya itikadi yake, tunasema ndio, lakini sio itikadi yake tu. Mdude tangu mwaka 2016 amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya 5 kwenye mtandao wa kijamii. Ameandika sana. Kila jambo linapotokea, tweet yake ya mwisho ilikuwa juzi Ijumaa, akatekwa Jumamosi. Kwa hiyo kwa kiasi, swali la mwisho nisimalize majibu ya Mheshimiwa Mbilinyi, atakuja kusema. Swali la kwanza kwamba kesi itaendelea mahakamani, hali halisi na kwa misingi ipi proceedings za kesi zitakuwaje? Kwa hatua ya sasa nimewaambia kwamba kesi ilifunguliwa jana, kesi namba 93 ni ya dharura sana au dharura ya ziada, Kiswahili ni haitaendelea, itakuwa kwa kweli inaingilia kazi ya mawakili wetu, na ninaamini na mnajua kama sio mimi niliyeifaili mahakamani, mnajua hizo uje umzungumzie yote kwa sababu ya misimamo yake.
Au dharura ya ziada.
Karibu sana uje useme na wanahabari.
Kwenda moja kwa moja kwenye eneo hili ambalo ni wazi kwamba kama mambo kama haya yanatokea, Watanzania wakiungana na kupiga kelele pamoja, basi matokeo yanakuwa yenye matumaini. Kama MDUDE ni prominent leader wa Chadema kanda ya Nyasa, sauti mwenye misimamo, akifanya hivi akifanya hivi, kwa sababu anaamini ni nafasi yake ya kikatiba kama Mtanzania kwanza, ikiwemo kukosoa. Na kwa nini basi anahusishwa na kutekwa kwake kunahusishwa na ukosoaji wake kwa awamu ya tano?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.